Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Joseph Mulunje wa Christ's Life Changing Ministry, Mtwapa. Church iko karibu na Golden Key kubwa maeneo hayo ya Mtwapa. Siku ya leo nataka tukaweze kuangalia upendo wa kweli, kwa sababu hilo jambo linatatiza sana siku za leo. Nakuta mtu anasema anapenda mwingine na huku unasikia mtu ameua mwenzake. Wasikia mtu anasema amependa mwenzake, lakini yale mambo anayomfanyia yanatisha ama ni mabaya. Kwa hivyo nataka tukaweze kuangalia juu ya upendo wa kweli. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Bwana linasema, ijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilivu kama kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo haitafaidi kitu. Unaona neno la Bwana vile ninavyosema kuhusu upendo. Kama hauna upendo, hata kama ukafanya nini, haina maana yoyote. Na ninataka tukaweze kuangalia upendo wa kweli, kwa sababu mara nyingi tunaona ndoa zinavunjika huku watu wanasema wanapendana. Tunaona watu wanauana ila hali walikuwa wanasema wanapendana. Nataka tuangalie juu ya upendo wa kweli, tuone vile upendo wa kweli ulivyo. Ndiposa kila wakati kabla hujafanya jambo lolote ama kabla hujasema jambo lolote, utaweza kujipima uone kama uko na upendo wa kweli, na vivyo hivyo utaweza kujua mwenzako ama yule ambao uko na yeye kama yuko na upendo wa kweli, kwa sababu upendo wa kweli uko na vipengele vifuatavyo. Ukisoma hapo hapo Wakorintho wa kwanza 13, sasa tuendelee mstari wa 4. Upendo uvumilia, upendo ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Kwa maana tunapofahamu kwa sehemu na tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini japo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Mstari wa 11, wacha turuke hadi mstari wa 14. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Upendo, kama tunaweza kuwa na upendo wa kweli, kama tunaweza kuwa na upendo wa kweli, mambo tunayoyaona yakifanyika hayangekuwa yanafanyika. Hatungekuwa na uhasama, tungekuwa na mauaji, hatungekuwa na hata ndoa kuvunjika, na watu wangeaminiana, kwa sababu hivi vipengele ambavyo nataka nizitaje ziko tu hapo hapo, na hiyo ndio itatupatia kuenenda kwa upendo wa kweli. Na wewe mwenyewe, sio yule mwingine, wewe mwenyewe ukiwa na upendo, kwa sababu upendo ni mbegu. Ukipanda mbegu unatarajia hivyo. Si ati wewe uwe unatarajia mwenzako akupende, lakini ni wewe ukiweza kupenda, basi yule mwingine atakupenda kama vile ambavyo unapenda. Kumbuka Yohana 3 mstari wa 16, neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Yaani Mungu alimpenda mwanadamu kiasi ya kwamba alitoa kile alichokuwa nacho. Mara nyingi tunasema tuko na upendo, kumbe tuko selfish, kumbe tunajipenda. Upendo wa kweli hautamani upate kuliko mwenzako kupata. Upendo, jambo la kwanza kabisa, hiyo unaweza kuandika, upendo uvumilia. Mungu alituvumilia wakati sisi tulikuwa wenye dhambi. Upendo uvumilia. Unapokosewa na mwenzako, mara nyingi tunaona tayari mtu anaruka, anafoka, lakini upendo uvumilia. Upendo ufadhili. Upendo hauhusudu. Tumeona visa vingi kwa sababu ya usuda. Upendo hautakabali. Upendo haujivuni. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti mambo yake. Upendo hauoni uchungu. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo haufurahii udhalimu. Upendo haufurahi pamoja na kweli. Mara ngapi unaona watu wanasema uongo? Sikia mtu anakuambia niko pale kwa petrol station, kumbe ameenda distance ya kilomita kama 10. Upendo haufurahii udhalimu. Upendo ufurahi pamoja na kweli. Tukiwa na upendo huwezi kudanganya, huwezi kusema uongo. Upendo huvumilia yote. Upendo uamini yote. Upendo utumaini yote. Nikwambie ule ukweli, kuna mambo mengi ambayo hayangekuwa yanafanyika kama tungekuwa na upendo. Lakini ukiwa na upendo wa kweli unastahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali upendo huenenda kulingana na mapenzi ya Mungu. So kama tunataka kuishi maisha yanayomtukuza Mungu, maisha ya mahusiano mazuri, ni vizuri tukaweze kuwa kila wakati tunajipima kwa hiyo geji ya upendo wa kweli, na tutaishi maisha yaliyo mazuri, na tutaishi na kumtukuza Mungu na kuwa na mahusiano ambayo hayana dosari, na tutafurahia maisha na tutadhamini maisha ya wengine. Ukiwa na upendo wa kweli huwezi kuona watu wanapora ama kupiga watu mawe ama kuua wengine kiholela. Upendo, hiyo ndio kipimo chake, upendo wa kweli. Asante. Bwana atubariki sote. Kwa mtandao unaweza kutupata kwa YouTube Christ Life Changing Ministry. Unaweza kutupata kwa Instagram Christ Life Changing Ministry. Unaweza kutupata kwa Facebook page at Christ Life Changing Ministry, na kwa Twitter unaweza kutupata at Christ_LCM. Bwana atubariki, tuwe na upendo wa kweli. Hivi ndivyo unavyoweza kuwa na kipimo cha upendo wa kweli. Upendo wa kweli unaweza kupata vizuri vipengele vyake katika Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 8.